Mtazamaji, tunaendelea na mada muhimu kabisa ambayo inatupa nafasi pia sisi tulio kule nyumbani tujifunze, kwa sababu pia sisi tuko nyumbani na tunafuata vyama, tunashabikia wanachama lakini nafika mahali kwamba wakati mwingine tunatiana afiani, tunapigana, tunafanya nini, lakini ukiangalia viongozi hapa wana hoja tofauti tofauti, lakini hawapigani. Kwa hiyo hata wewe una fursa ya kutofautiana mwenzako kisera, kimtazamo, lakini kwa ustaarabu na maadili, kwa sababu mwisho wa kwisha kuna maisha mbali na siasa. Kwa hiyo nafikiri pia hilo ni muhimu tuzingatie, tujifunze kutoka kwao, tutofautiane lakini tusipigane na kuweza kuweka chuki ambazo ni za milele. Naam, nafikiri tumeweza kusikia alichokizungumza Tabitha, akasema kwamba anataka watu wasome. Unajua mimi ni mwanafunzi mzuri, mimi husoma zaidi ya kile ambacho kinazungumzwa. Anasema anataka watu wasome, waelewe sera zilizozungumzwa, plani hizo, ndio ukiwa uwe mwepesi wa kuweza kurekebisha. Na katika marekebisho yale kuna wenzetu wamesema yale ambayo walikuwa katika plan waliyapenda wakati huo, lakini utekelezaji wake ni tofauti. Na si kwamba wanakosoa kwa sababu aliyekuwa naibu wa rais aliondolewa, la hasha. Wanakosoa kwa sababu sio vile ambavyo ilikusudiwa plan itekelezwe.
Asante sana Rashid. Wacha, kulikuwa na swali uliuliza kabla hatujaenda break kuhusu hii hoja ambazo wenzangu wanatoa kuhusiana na yale mambo hayaendi sawa kulingana na mtazamo wao, na ni haki yao kikatiba. Mbona wasiibue? Kwa sababu ni wanachama ya UDA. Kwanza tumekuwa na mkutano ya parliamentary group meeting, hawaji.
Hatuitwi.
Hawaji.
Hatuitwi.
Wanasema
Mimi niko I can confirm wamekuwa wakitoa kwa SMS, tukitumiwa SMS.
Toa ushahidi. Toa ushahidi tuli.
Tumekuwa na
Toa.
Ndio inakupea.
parliamentary group meeting ya National Governing Council hapa State House kujadiliana pre-coalition agreement.
Wewe ni wewe, sio mimi. Hiyo ni sasa nitakujibu na simu yangu.
utaniruhusu kitu kimoja kwa ndio au la, alafu uendelee.
Yes.
Haki ya Mungu.
Kinywa, umepata mwaliko hicho kikao?
Ndio hii. Ndio hii. Uko kwa Kenya Kwanza senator.
Siko.
Ulipata? Ulipata mwaliko hicho kikao?
Mimi sikupata mwaliko.
Oh, Kinywa alipata.
Binafsi mimi sikupata mwaliko.
Kinywa alipata.
Wewe
Labda mimi sikupata, labda kuna sababu, lakini mimi sikupata.
sasa. Na Kinywa ulipata lakini haukuenda.
Unajua
Nitakuja kupa nafasi ujieleze baadaye.
Ilikuwa inatumwa wapi?
safari ya mamba haitaki burugenge, kwa sababu huwa anasema hivyo kwa sababu amebadilisha namba ya simu, na nataka nishukuru kwa sababu Kinywa mwenyewe amesema
Haisemi hivyo, inasema msafara.
Wako hapa katika membership ya Kenya Kwanza senators.
na kuna membership bado hata wanalipa pesa shilingi 20,000 kwa chama cha UDA.
Yes. Na wako kwa WhatsApp group. Wako kwa WhatsApp.
Wako kwa WhatsApp ya chama cha UDA wanalipa 20,000 kwa
Hivyo ndio tuna
Acheni uongo bwana.
subscription ambayo inakuwa detected by the clerk of the Senate na clerk of the National Assembly.
ndio huyu.
So hii ni unafiki wa kisiasa ambayo nilikuwa nasema, kwa sababu ikiwa ndugu yangu Kinywa ambaye ni rafiki yangu wa dhati na rafiki yangu Murango wako na tofauti, tuko na parliamentary group meeting, wangekuja waambie rais kwa mambo ya SHA haya anafanya, haya ni mapungufu, kwa mambo ya elimu haya tunaelewa, kwa sababu ile pesa ambayo Rashid tuko nazo, na nataka niwaambie Wakenya wajue ya kwamba Kenya hii iko na deni ya 12.3 trillion Kenya shillings. Umeona bajeti ya mwaka huu wa 25 26 ni 4.7 trillion. Zile pesa ambazo zinasanywa na KRA hazipiti zaidi ya shilingi trilioni 2. Inamaanisha we have a deficit budget, lakini kuna projects za barabara ambao Mau Mau Roads hataki kusema inajengwa, Rironi Mau Summit inajengwa, manyumba tumepeana contract ya zaidi ya 600,000, 650 billion ambazo zimepewa. Haya umeuliza kwa ukweli, tuko na parliamentary group meeting, tuko na parliamentary caucus, tuko na mkutano ya chama. Ikiwa wenzetu ni kweli wanataka kurekebisha, kwa sababu ikiwa wanarekebisha haya mapungufu kwa minajili ya Mkenya, wangekuwa na nguvu ile in good faith kuja katika mkutano kuambia rais hii na haya na haya hatukubali, lakini kwa sababu they are doing it in bad faith, kwa sababu wanaenda kuimba tu sijui one time, sijui nani aende, sijui Kasongo, sijui nani nani waende bwana kwa sijui Githinji. Haya maneno wanaenda kusema tu kwa sababu wako na tamaa ya uongozi. They are just power hungry.
Power, power.
Kwa mfano wamesema wako na akina Sifuna, na nataka shukuru chama cha ODM, nilikitazama kipindi chako wiki iliyopita. Wakati Sifuna na wale walianza ukorofi wa kisiasa walitimuliwa, na uliona wanachama ODM walikutana kule bungeni jana ama juzi, wakaconfirm kuwa yeye kama katibu wa chama cha ODM anaenda.
Juzi.
Lakini jana wakati mliripoti kwa taarifa zenu kuwa Linda Mwananchi nataka kuregister kama chama, kwa sababu anajua wangekosana na sheria za chama, wameruka kuwa Linda Mwananchi isikuwe registered. Na ndio maana hawa hata ukiona ni wajanja. Ukiona katika mikutano ya DCP hawasemi sikiza ground.
Hata wavae ile sera za nini.
Sera.
Niliona Metu na ndugu yangu Murango na Kinyua wakati walijaribu kupewa kofia za DCP wakatoroka, kwa sababu wanajua kisheria chenye wanafanya unafiki wa kisiasa ambaye hakubaliki.
Hapana, hapana, hapana. Rashid, Richard
Kwa mfano kwa mambo ya elimu nimalizie, ndio
Ndio nimlete Kinywa.
anafaa
Cherargei hajamaliza.
Kinywa ni rafiki yangu, wacha nimalize.
usiongee uongo.
Cherargei
Kwa mambo ya elimu nimalizie tu, kwa sababu ameibua maswali mazito. Kwa mambo ya elimu, nani anaweza kuwa na ile statistics better than Wizara ya Elimu? Na nataka shukuru Citizen TV, hasa Citizen TV ya Monday Report, kwa sababu Olive Burrows wenzako na Nimrod Taabu mulienda Kakamega mukaketi na katibu wa masuala ya masomo akasema ako na data.
Na ndio maana
Sasa ikiwa kuna shida kama hizi, ikiwa kuna shida kama hizi,
ndio maana nimekuambia ndio nimekuambiaje, alitupa data na tukapata baadaye kwamba kuna vitu kama hivi, inaonyesha tayari kwamba kuna mahali hakuko sawa. Ni nyinyi kama viongozi, sio
si ndio maana nikitoka katika hii show ndamtafuta waziri wa elimu na katibu wake nimuulize ile utanipea details ya huyu mama na mwanafunzi, nijue ni kwa nini hawaende na shule, kwa sababu mara nyingi ni labda sera, labda mambo ya chakula, labda ya transport na yale mambo mengine. Sikubaliani kuwa kila kitu ni 100% kwa mia. Kuna changamoto katika kila serikali, hata Marekani, kila mahali hatusemi lakini hawa wanataka kutumia hizo changamoto kukua ile sababu ya kunyang'anya mamlaka.
Na ndio maana tumesema sisi tukiangazia, na ndio maana tumesema tunapoangazia kama runinga ni kuonesha hali ilivyo ili tuache wahusika wachukue majukumu, kwa sababu naam,
Yes. Na nataka nikuhakikishie baada ya hapa ile taarifa ambayo imekuwa ya elimu tutarekebisha na tuhakikishe huyo mwanafunzi ameingia katika shule.
sasa hicho ndio na wengine ambao pia hawajaangaziwa, maanake ni mfano.
Na ni kweli nakubaliana na wewe.
Naam. Kinywa, kuna swala limeibuka, najua kuna mengi nitakuyachangia, lakini kuna swala mimi nitakuuliza moja kwa moja. Kama mwanachama wa UDA umepata mwaliko kwamba kuna kikao cha wajumbe, hukwenda, sababu zilikuwa zipi?
Nikukumbushe kwa sababu historia ni nzuri sana.
Naam.
Aliyekuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, moja kwa moja, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkuu wa kumshauri rais. Alipokuwa Mombasa alimshauri rais, akamwambia mambo ya usalama haiendi vizuri. Akamshauri, akamwambia akiwa Mombasa, akamshauri mambo ya usalama haiendi vizuri. Hizi asasi za ujasusi na maafisa wa usalama, kuna utepetevu, hakuna jambo lolote lililotendeka. Tumesema mara si moja, unajua, na ningependa kurudia. Hawezi kila wakati kusema jambo, kurudia jambo katika mikutano. Jana tukiwa katika bunge nilimsikiza seneta wa Embu anaitwa Mundigi mwenyewe akiuliza swali, kuuliza ya kwamba tuliambiliwa ya kwamba kuna barabara ya expressway itatoka hapa Museum Hill iende mpaka Thika.
Ya Ngandi.
Akasema mimi nimeangalia sioni bajeti yake. Anauliza kwa nini rais alisema maneno na hakuna bajeti. Sasa unaona haya mambo na yule senator ni mshiriki mkuu.
Hoja ya nidhamu. Hoja ya nidhamu.
Twende jambo,
Utakuja
Kubali kwa sababu seneta
Tulia, tulia hata wewe. Tunakupatia muda pia wewe uongee.
twende jambo la pili.
Seneta
Unapewa nafasi pia
Twende jambo la pili.
kwa heshima tu,
uongee.
Nimewacha, twende jambo la pili.
Hapana, hapana, hapana
kwa
nitakupa nafasi.
Cherargei.
sababu kwa heshima tu.
Twende jambo la pili.
Ngoja apewe nafasi.
Kwa sababu nilisoma hiyo taarifa, hakuna mahali ilisema hakuna bajeti.
Wewe
Nitakuja,
Twende jambo la pili.
utaongea, si utapata nafasi.
Twende.
nitakupa nafasi tumalizie.
Okay.
Umesema ya kwamba nimemsikia Seneta Mutinda, lakini Seneta Mutinda siwezi kumchukulia kama kwa uzito vile nikaweza kumchukulia Seneta, kwa sababu
Kwani unamaanisha nini?
Mnamaanisha nini?
yeye ni seneta maalum na yeye mpaka apigie
Kwa hivyo
Lakini seneta pia.
upato, ni mpaka apigie upato serikali, ni mpaka apigie upato.
si lazima.
Nasema Cherargei kwa sababu amechaguliwa na watu.
Hamna. Unajua ukisema zile zinazofaa ndio unaona majibu kama hayo.
Wakati tunaposema namna hiyo, ninasema ya kwamba wakati tuko katika mikutano yote, sisi tumesema mara si moja, makosa ilitendeka. Unawezaje kuondoa Linda Mama ambayo ilikuwa mtu alikuwa akiingia katika hospitali anajifungua mama anaenda nyumbani bila kulipishwa chochote? Tukasema kwa nini tuliondoa Linda Mama, lakini sasa kile ambacho sisi tunashabikia zaidi ni Linda Ng'ombe. Kunaambiwa ng'ombe watadungwa sindano nini, na hakuna ugonjwa wote ulisema wakati wa ng'ombe. Sasa jambo hilo likatusumbua. Jambo lingine, jambo la SHA, tumekuwa katika mikutano tunauliza maswali, tunauliza wananchi, tunauliza ninyi wananchi, kwa sababu pengine tunakejeliwa na kudhihakiwa hapa. SHA inafanya kazi, wote wanainuka na kusema ya kwamba haifanyi. Alafu unaona mtu amekuja anakuletea kadi za hospitali, na ni kweli kadi za hospitali. Unajua, ningependa Cherargei pengine hata tutembee na yeye mwenyewe Wacha tusifanye mzaha hapa katika televisheni. Tutembee twende mpaka Nandi. Masaibu yanayokumba watu wa Nandi, mambo ya masomo. Hii unasikia akisema ati atatoka moja kwa moja ataenda kuuliza. Kama angelisikiza yule mtangazaji Mwashirimu, asikumbuki jina lake, yule alikuwa akiripoti, Mary Mwoki.
Mary Mwoki.
Mary Mwoki amemalizia kwa kusema ya kwamba tarakimu zinazosemwa na mambo yanayoonekana kikweli haziambatani. Haziambatani kwa sababu na unakumbuka haya mambo kwa sababu waziri anasema hili linatendeka. Ndiposa Rais wa Jamhuri ya Kenya mwenyewe amesema watu waende shule bila kulipa chochote. Kwa nini? Kwa sababu serikali yenyewe ilikuwa imesema ya kwamba wametoa ile capitation tayari imetumwa, lakini wananchi
Nitakuuliza swali moja, nitakuuliza swali moja Kinyua, na swali la kimsingi sana.
kwa hivyo
Wananchi wamewachagua ili mkawawakilishe na nyinyi mko na dhamana ya wananchi kwa mikononi mwenu, sio?
ndio kabisa, Ndio.
Kwa kivyo vyote vile unapata fursa ya kuwa karibu na kiongozi wa taifa, ndio una fursa ya kupeleka hoja zako, ujue kwamba ameitikia ama hajafanya. Ikiwa nyinyi mna fursa hiyo ya kumkaribia party leader na kumweleza kwamba kwa hili na hili na hili na hili aliendi sawa, na nyinyi amzitumii fursa kama hizo, Mkija huku mashinani mwataka kumpa faida gani huyu mwananchi wa Laikipia ambaye alikuteua wewe ili uende ukamwakilishe na maslahi yake ukayapiganie?
Yes.
Kweli mimi kazi ya kwanza, na Cherargei amesema akiwa wakili, serikali yoyote ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Nimemsikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya akituambia ya kwamba vijana wapigwe risasi, apigwe risasi, akipigwa risasi apelekwe hospitali, alafu apelekwe mahakamani. Itakuwaje wewe utaniambia niende kwake ikiwa Sasa niende nimwambie,
ukamuulize sasa?
Na ako na fursa kwa sababu ni mwanachama.
Tunauliza, tunasema hapana, haikubaliki. Tumeandika taarifa katika bunge jana, kulikuwa na taarifa kunaambiwa ya kwamba hawa wahuni wanakuja katika mikutano kuwafurusha viongozi. Jana kulikuwa na taarifa kama hiyo bado ya hawa wahuni kujaribu kushambulia. Kwa hivyo hata ijapokuwa unasema tunaenda kumwambia, mimi nimesema mara si moja, Rais wa Jamhuri ya Kenya nimesema mara si moja, nimerudia nikasema barabara ya kutoka Rumuruti ipitie Mutara iende mpaka mahali kunaitwa
kwa bajeti.
Tuseme ya kwamba tuseme haya mambo yote tumekuwa tukisema. Kwa hivyo wakati unaniambia niende nikamwambia rais nisemee katika hivyo vikao vya UDA, si kweli, kwa sababu kile ambacho kinauma mimi nimechaguliwa na nchi wa Kenya kuwatetea. Na yale mambo ninayosema ni yale ambayo wananiambia, nimeyafikisha na yafuatilia, lakini naona haendi vile ambavyo Cherargei, unapoongea mimi nanyamaza.
dakika tu. Nakusikiza ndugu yangu, sijakataa.
Unajua wewe tumekuwa nawe katika bunge na unajua vile mijadala huwa inaenda.
Nasikiza.
Kwa hivyo wakati mimi nimechaguliwa ni wale wananchi, masuala haya ninaongea hapa ni wale wananchi wameniambia, wakishambuliwa na wanyama wa polini, na sisi tulisema ya kwamba tukichaguliwa hawa ndovu hawatakuwa wakivuna mimea ya wananchi. Sisi kazi yetu ni kupanda, ndovu wanavuna. Haya maneno yote tukachangamkia, tukaweka katika plan. Lakini tulipoona tunapoongea mambo ya barabara, unaambiwa sasa yale mambo rais anashughulikia zaidi si yale ambayo sisi tulikubaliana.
Rashid, kwa nusu dakika.
Lakini bado
ndio nije upande huu wa pili, maana wanataka kuchangia.
Walikuwa wamechukua kabla hatujaenda break.
Wewe ndio unakata.
No, sorry kidogo tu. Dakika 30 seconds. Sasa Mheshimiwa Rashid, sorry, utakuwa mheshimiwa siku zijazo. Tutakupea hata nomination kama chama. Sasa nataka nijibu. Unajua, no.
Jibu,
Rashid, unajua umemuuliza ndugu yangu Kinyua. Yeye ako na nafasi bora kuliko ule mkuu na Kenya wa kawaida.
Ndio.
Kwa sababu anaweza kuja mkutano wa UDA ambaye rais anapeana nafasi kwa kila mtu atoe maoni. Tulikuwa pale National Governing Council ya elected leaders, rais akauliza kwa mfano maswali ya meja ya coalition ya ODM na UDA, akasema kuna mtu ako na maoni. Watu kama akina Mungatana walikuwa na maoni tofauti na rais aliwasikiza mulikari hiyo story. Number 2, ameuliza mambo ya SHA, nataka nijibu kwa dakika kuwa tuende naye tutembee. Nataka nimwambie Mheshimiwa Kinyua, Hii Saturday nilikuwa katika hospitali inaitwa Chepterwai Sub County Hospital pale Masab constituency, Nandi County, na mahali inaitwa Kipsamoite. Nikaenda mahali wagonjwa wanatibiwa, kuna wale wamekuwa discharge. Nikauliza ule amekuwa discharge mmoja, sitaki kutaja jina kwa sababu ya hiyo privacy. Nikamuuliza mbona uje hauna SHA? Akasema hana ID. Hajachukua ID, ilipotea. Mwingine nikamuuliza mbona hauna SHA? Akasema nilichukua SHA lakini sijalipa. Lakini wale wote niliwapata wameupdate ya premium zile ya 6000, wote walikuwa wamekuwa discharge. So nataka nimjibu ya mwisho ni kuhusiana na maendeleo kule Nandi na sehemu zingine. Nimetaja Mau Summit Rironi, nimetaja Mau Mau Roads amba pale Kirinyaga, pale hata hizi pesa ambazo mabarabara ziko pale Laikipia ziko katika supplementary one budget.
Kirinyaga hakuna Mau Mau.
Kwa mfano Nandi, barabara ya inaitwa Selia,
Kuna barabara ameitaja Cherargei, kuna barabara ameitaja.
si ndio namwambia nitampea leo supplementary one ambayo inatengenezwa, iko budget, iko pesa katika budget.
Hakuna, utanipatia namba. Mimi nimeiangalia, hawezi niambia chochote, mimi najua.
Na mimi akitaka ukwe
Ameona yeye anasema hakuna kitu.
Hakuna. Hakuna.
wewe umeona supplementary one?
Mimi namwambia yale mambo nimekwambia, nilipoambiwa kusema kuhusu UDA, kusema kuhusu UDA.
Kuna supplementary one inaletwa wiki hii katika bunge la kitaifa. Na mimi kama Rashid unataka kuwa witness.
Hakuna. Hakuna.
Naam.
Ongea.
Nataka niende nikupee kwa sababu niliona jana, nilienda kuchukua kwa parliamentary budget
Patie nafasi.
Amsikize kidogo
office.
Ongea.
basi, amsikize kidogo anasema
Kinywa, tulia, msikize.
Wacha nikwambie, hakuna. Hii ni kazi ya kupaka punda rangi. Kwa sababu yale mambo wanakuja hapa kusema ni mambo hakuna.
Punda mgani tena?
Mfano, amesema ya kwamba ati watu wale alisimama pale kuuliza kama ati pale wagonjwa, mgonjwa akidischargiwa huwa anaenda nyumbani. Kwa hivyo hakuna vile angepata wameketi pale, mtu akudischargiwa anaenda nyumbani. Wale ambao wana shida, tunasikia tena za
Si wale walikuwa in the process of being discharged.
Sana bwana.
Unajua ni kama anasema kuna muda wa kuwa discharged kwa hospitali, which is wrong.
so kwa hivyo
Cherargei, wacheni kujibizana bwana.
No, ni ukweli.
Peaneni nafasi.
No, nimalizie. Si unajua alichukua nusu, nilikuwa namalizia mambo kwa sababu alikuwa anasema mambo ya
Umesema nusu dakika, ni mimi ndio
Kwa hiyo kwa runinga Citizen unamhakikishia Kinyua seneta ni kwamba katika makadirio ya bajeti ambayo yanayokuja hiyo ipo hiyo barabara.
supplementary budget. Hii inaitwa supplementary one ya hii financial year. Iko hiyo barabara.
barabara gani? Ni barabara gani unasema?
Kwa sababu hata the reason niliona Rashid, the
Ni barabara gani anasema basi?
Barabara.
reason niliona, the reason mabarabara zote ambazo ziko Laikipia ambazo umezitaja moja wao.
Barabara gani? Ni barabara gani? Ni barabara gani? Gani? Ya Laikipia ni gani? Nimesema gani nimetaja?
Kwa mfano, wacha ni kwa sababu nimeona the reason nilienda kuona, sikia Kinyua, kwa the reason nilienda kuona budget ya pesa kwa sababu Nandi tuko na mabarabara.
Ni gani nimetaja? Ni gani hiyo? Ni gani nimetaja? Ni gani nimetaja?
Na kuna barabara moja inatengenezwa inaitwa Selia Kaiboi inaenda mpaka Chepterwai, contractor ako pale, lami imeanza kuwekwa katika sehemu ya Tinderet na katika sehemu ya Nandi Hills. Nikauliza barabara zote, nikaona za Laikipia ziko na niko tayari kwa sababu nilienda budget parliamentary office PPO jana. Baada ya hii wakati wa chakula cha mchana nitampea copy ya supplementary one ya hii financial year, ndio ataona ziko na pesa.
Unajua Rashid, Rashid, unajua ni kweli?
Na mambo ya amesema mambo ametaja mambo ya
Ngoja,
Haya, dakika moja.
wanyama ya ndovu.
unajua ni vizuri.
Sekunde tuende mapumzikoni.
Yeah, ni vizuri tukiongea hapa tunafanya mambo ambayo ni ukweli. Kwa sisi ni viongozi tufanye mchezo. Amesema kwamba ati akitoka hapa wacha hiyo kwanza.
Atakuonesha.
Alisema ati wale watoto, unaona watoto wale wako na shida wanalia pale, tunaona kwa TV. Ati akitoka hapa ataenda kuuliza waziri. Tena ati mimi tukitoka hapa baada ya chakula ataenda kunionyesha. Hatufanyi mzaha. Tunaongea kuhusu maisha ya wananchi wa Kenya. Mimi naongea kwa uchungu wakati naona watoto kama wale hawezi kwenda shule. Na ili hadi rais wa Jamhuri ya Kenya amesema waende shule.
Lakini tunataka suluhu.
Ikiwa rais ameshindwa, itawezekanaje senator ndio ataenda kufanya kutafuta suluhu?
Rais hajashindwa. Rais alitoa makataa akasema wanafunzi wote waende
Haya,
Cherargei.
shule.
nipeni muda niende mapumzikoni, tukirudi niwape nafasi Tabitha Mutinda aweze kuchangia na pia vile
Cherargei.
No, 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 no.
vile
Peaneni
Unajua sasa
Kamau Murango
nafasi.
tunataka kutafuta suluhu.
aweze kuchangia. Mtazamaji, ni hali ilivyo kwamba watu hawaridhiki na uongozi uliopo. Anayeridhika na pigia debe na asiyeridhika anajaribu kuweza kuondoa zile kasoro zilizopo. Mwisho wa kwisha, hawa ni wanachama wa UDA ambao wana fursa ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanaielewa the plan, lakini kwa baadhi wanasema hawaelewi katika utekelezaji wake. Wengine wanawaambia mbona mji mkazungumzia kasoro zake kwa kiongozi wa chama.
Na nitawapea the plan after this.